Mjini hapa inatakiwa na makampuni haya, makampuni manne hapa mjini.
Manne. Sasa umejuaje hapo?
Ndio maana nimekuambia sisi tuna maupeo ya kufanya hivyo vitu, unajua kusoma nyota. Kwa hiyo nimeangalia nyota yako nimeona hivyo.
Ah, sawa.
Kwa sababu hata wewe karibuni hapo kwenu naona kabisa jinsi ninavyokuona umetokea msiba karibuni kwenu.
Umejuaje?
Ndio maana nakwambia mimi nina uwezo wa kusoma nyota, ninajua kusoma ninajua. Kwa hiyo kwenu umetokea msiba karibuni hapa.
Juzi mwana tumefiwa na bibi mwanangu.
Umeona? Sasa kwenye kaburi la bibi yako, kwenye kaburi la bibi yako watu walichukua uzi kwenye nguo ya bibi yako wakaenda, wengine wamefukia pale, wengine wamekuja kuwekea wewe kwenye sehemu zako za siri.
Eh. Eh. Sawa.
Au wabaya wako hawa watatu. Sasa mimi niko tayari.
Unaweza kanitajia watu?
Subiri, usio na haraka, usio na haraka.
Ah, sawa sawa.
Mimi nikiwa namsaidia mtu sitaki awe na haraka, sitaki awe na kimuemue.
Sawa sawa.
Mimi simekwambia nitakusaidia.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Simekwambia nitakusaidia.
Saidie. Sawa, saidie.
Basi tulia. Kwa hiyo tulia, nitakwambia na nitakusaidia, usijali. Kikubwa uwe na imani. Mzee, na wewe naweza nikakuangalia nyota yako.
Sawa sawa.
Naweza kuangalia.
Unaangalia mzee.
Hmm?
Mbona nyota mzuri kijana?
Ah?
Mzee nao nyota yako mzuri.
Okay.
Namuona nge amepinda hapa.
Ah.
Amepinda kabisa, mkia juu manyu.
Okay, very good.
Mzee una nyota yako mzuri.
Safi sana.
Yaani nyota yako sasa mzee, sema tatizo na wewe umekutana na matatizo pia ambayo inakufanya nyota yako isikulipe.
Hivyo. Aya.
Sio unaelewa?
Hey.
Yaani wewe mzee haina shida, mimi nakusaidia kwa sababu kwa kuwa nyinyi umeamua kunisaidia kunipeleka.
Unaweza kunisaidia? Nisaidie bwana.
Umeamua kunisaidia kunipeleka. Mimi nani nisiwasaidie?
Ya.
Tumekutana kusaidiana. Sisi ni binadamu.
Nisaidie kujuana ndio huku bwana.
Yeah. Kwa hiyo sasa wewe mzee, hapa karibuni kwenu na wewe pia kuna matatizo yametokea, kuna matatizo ya mambo ya urithi.
Okay.
Kwenu.
Ah, kweli ilitokea bwana.
Kweli?
Tena na ugomvi mkubwa.
Kweli eh?
Sana.
Sasa hayo matatizo ya urithi, vile vitu vyote vitakiwa ni vyako. Vya urithi kwa sababu wewe si umezaliwa peke yako.
Ya, niko peke yangu kama unavyoona.
Au kuna mtu umezaliwa naye mwingine?
Hamna.
Kuna mwingine umezaliwa naye?
Peke yangu.
Uko peke yako.
Eh.
Sasa familia yako haitaki wewe uchukue zile mali. Na ndio maana wamekufunga.
Naona kweli. Wamechukia eh.
Wamekufunga. Kuna kitu wamekuwekea sehemu za siri.
Bwana tusaidie bwana.
Umewekea kifuniko cha energy. Sio kimoja, vifuniko kibao vya energy umewekewa sehemu za siri.
Ai. Aya.
Umeona mzee?
Bwana tusaidie.
Kwa hiyo kwanza poleni sana, pole, poleni.
Asante bwana. Tusaidie bwana.
Poleni. Ila kwa kuwa mmekutana na mimi, mmekutana na mimi, haina shida.
Saidie bwana. Sawa sawa. Ndio.
Mimi nitawasaidia masharti yangu. Nikiwa namsaidia mtu kwanza awe na imani.
Imani ipo.
Awe na nini? Na imani.
Imani kabisa.
Kwa hiyo sasa ukiwa unakuwa na hofu nini, hauwezi kufanikiwa, ni ngumu sana.
Huwezi kufanikiwa.
Ila sasa kwa kuwa naona na matatizo makubwa na mimi nina uwezo wa kuwasaidia, haina shida. Na naona imani mnayo.
Tusaidie bwana.
Kwa hiyo hapa tutulie hapa tuweze kuwasaidia hapa kwa sababu unajua tena juu vitu kama hivyo tunataka kusaidiana lazima kidogo tuwe tumekaa sehemu hivi tunaweza kusaidiana.
Imani ipo. Hapa. Ah. Ah.
Kwa hiyo sasa hapa cha kufanya natakiwa ni watoe hivyo vitu ambavyo vimewekwa sehemu za siri.
Ya.
Si unanielewa?
Kabisa.
Nakuelewa vizuri.
Ndio, ndio.
Sasa tuna ngoja nianze na huyu kijana.
Sawa.
Naanza na huyu kijana kutoa vitu, alafu na wewe mzee na wewe mzee kutoa vitu.
Sawa. Sawa. Baadaye. Sawa. Sawa. Ya.
Sasa nitawapa karatasi nyeupe.
Ndio. Ndio.
Hiyo karatasi nitakupa utafune.
Sawa.
Ukiwa unatafuna, na nitakupa utafune. Ukiwa unatafuna, mimi na vitu nitaongea. Nikishaongea, baadaye nitaanza kumwambia mmoja mmoja afanyeje?
Ndio.
Ateme mkononi, atemea mkononi kwenye mkono wako.
Ya.
Sawa? Kwa hiyo ndo naanza kufanyaje? Kuwasaidia. Kwa hiyo sasa hapa bila kuchelewesha muda kwa sababu inabidi tuwahi hapo, huyo mzee ni chukue karatasi hapa niweze kuwapa, niweze kuwasaidia.
Ndio.
Sababu unajua sisi binadamu wabaya.
Ndio.
Yaani wabaya sana sana.
Yaani siamini. Kumbe kuna vitu tumewekewa.
Sasa angalia kama kuna vitu mmewekewa vinawafanya nyinyi yani vinawafanya sijui nisemeje. Ila kwa kuwa Mungu mkubwa, Mungu mkubwa na sababu yake na wakati wake na muda wake. Sasa hivi muda wenu wa kuenjoy. Mnatoa hivyo vitu, mnaishi vizuri.
We.
Tusaidie bwana.
Sawa eh?
Sawa.
Sawa, unaelewa?
Sawa.
Tusaidie bwana. Sawa bwana.
Ngoja nichukue hii karatasi. Hebu naomba samahani, unaweza kunishika kidogo? Shika kidogo.
Hamna shida, hamna shida.
Usijali, usiwe na wasiwasi, shika kidogo.
Ah.
Huu mzigo na kuna mzigo napeleka hapo kwenye kwa hiyo familia kama nilivyokuambia mzee nanili. Mzee Kichupa kwenye familia yake mwaishie sasa. Chukua hapa. Pande kidogo niweze kuwasaidia. Unajua Hii dunia sasa hivi imeharibika sana.
Sana sana.
Sana.
Watu sasa hivi binadamu wanaendekeza sana shirki.
I see.
Yaani hasa kama walivyofanyia wanafaidika na nini?
Basi nashangaa sijui wanapata nini.
Hakuna. Vitu faida yenu nyinyi wanawaharibia maisha. Kijana kampuni 4. Mzee angalia mali za ng'ombe wote wale. Ng'ombe 1800. Uongo kweli?
Kwa kweli, kweli kabisa.
1800 ng'ombe unao wote walikuwa wako.
Yaani Waafrika ndio maana hatuna maendeleo Waafrika.
Familia inakufanya sasa leo mwisho wao mimi nawasaidia.
Tusaidie bwana.
Mimi sitaki mnilipe, ila naamini Mungu atanilipa.
Yeah.
Mimi nawasaidia muishi vizuri, mkaishi kwenye mali zenu. Kwa hiyo sasa hapa nitawapa karatasi kila mmoja wapo. Kila mmoja wapo nitampa karatasi atafune. Umeelewa? Umeona hii karatasi nyeupe?
Yeah.
Sawa sawa.
Jinsi ilivyo hii.
Yeah.
Nyeupe kabisa hii.
Ndio.
Haina maandishi, haina nini.
Sawa sawa.
Unajua kabisa mimi nataka niwasaidie. Yaani ninapofanya vitu vyangu vya kuwasaidia watu, sitakagi, sitaki kulipwa.
Lakini mimi nitakupa asante bwana. Mamba nitakupa asante. Kama nitafanya.
Ah, ni wewe sasa kama utanipa ni wewe, lakini mimi binafsi sitaki kulipwa.
Nitakupa asante bwana.
Unaelewa? Karatasi hii karatasi kubwa sana.
Nitakupa asante.
Ngoja kwanza. Itasaidia mbele. Kama moja. Tena mbona shika kwa mbali mkoba, usiogope, usiogope, usiogope.
Anaogopa, anaogopa.
Vitu vya wataalamu hivyo.
Kawaida tu. Ya usiogope, usiogope. Si nimekupa mwenyewe? Sasa ungeuchukua bila kukupa.
Ah, sawa.
Na ungeona. Ila nimekupa mwenyewe usijali. Sio na wasiwasi kabisa. Sasa unaona karatasi? Hii ni nyeupe kabisa na hii ina urefu hivi.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ninakupa hii na urefu wake, wewe utaikunja hivi. Baada ya kuikunja, unakunja tena mara ya pili. Ukishakunja mara ya pili unakunja mara ya tatu. Ukishakunja mara ya tatu na unapata mkoba mdogo. Sawa? Ushaelewa?
Sawa sawa.
Fanya hivyo kama nilivyokuambia, kunja ya kwanza, kunja ya pili, kunja ya tatu afu zungushe. Kijana, umeona hii karatasi?
Sawa.
Umeona hii ni ndefu, utafanya kama alivyofanya mzee. Utakunja ya kwanza, utakunja ya pili, utakunja ya tatu. Alafu unaipita. Unakuta kiduara.
Ah.
Ukishamaliza mpaka nikupe maelekezo. Baada ya kumaliza nakupa maelekezo baada ya kufanya hivyo.
Sawa. Asije nikakosea masharti.
Binadamu jamani, binadamu hapana hapana. Kama nilivyokuambia hiyo. Ingiza. Naona huku kwenu watu wengi. Watu wengi wanapita njia kubwa sana.
Hii njia kubwa hii. Hii njia kubwa.
Okay. Tayari?
Eh.
Sasa nasema 1 2 3, mtarushia kwa pamoja mmoja.
Ah, sawa sawa.
Sawa eh? 1 2 3. Funga.